Kwanza nataka Watanzania wajue, Afrika ijue na dunia pia ijue kwamba ushairi ni elimu. Ushairi ni wigo mpana sana. Wakati sisi tunafanya mashairi huwa tuna malengo makubwa mawili, lengo la kuelimisha na la kuburudisha. Kwa mfano shairi nilotoa mwanzo nilikuwa ni kwa ajili ya inspiration, kwa ajili ya kuwaelimisha vijana. Lakini unaweza ukawaburudisha watu. Ni wewe tu unaangalia sasa unafanyaje ufundi wako, uandishi wako ukaeje, uandike nini ambacho kinapendwa katika jamii. Mfano sasa hivi jamii yetu ukigusa kwenye swala la mapenzi unakuwa umegusa kiini kabisa cha jamii. Mimi nafanya vile vile mashairi ya mapenzi. Kwa mfano na shairi langu moja naliita Pata Karata. Nakwambia uimbombo na ulindi pekee cha moto na waka. Anajipenda halingi kisula amenikamata, sina gari, sina pesa, kapuku kwake natupa karata. Nikichanga na kata turufu, mtoto mapiku wa kitanga, anajua kuzipanga, maungoni dotikanga, halafu ni mtiifu, ananitii na mtii tunatii watu. Hajawahi kunikifu na hizo ti tatu, ti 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 tumbo ti ti tatu. Kizigo kweli so kitoto, miondoko albastini so makato, amelamba dume jembe nimelamba jike kopa, mwendo pata karata. Kwa nyakanga hakutoka kapa, anajua mizungu sio jike shupa, lastikadi uhakika, nikiomba kopa ananipa, nikiomba queen ananipa, nikiomba bibi ananipa, nikiomba mavi anasita darasa, akicheza na maliza tunachanga karata. Umeona? Yaani ushairi ndio uko hivi, lazima watu kile kitu ambacho wanafanyaje? Wanapenda. Lakini tunashukuru sana Uni Award. Uni Award wanafanya jambo kubwa. Leo wanatutembelea, wanatuona, tunawatumia kazi zetu, wanatangaza vipaji vyetu wanachuo, lakini pia wanatupa tuzo, tuzo nzuri ambazo ukiziweka mbele za watu wanasema yes, hii hapa ni tuzo na huyu mtu amepewa, kama amepewa basi anastahili, ana kitu kikubwa katika akili yake. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe muendelee kuangalia Uni Award, muendelee kufollow page zao. Kuna mambo mengi mazuri zaidi ambayo unayasikia leo yanakuja. Kama sio sasa ni lini? Asante sana.